Haleluya. Kanisa lolote limepewa agizo la kubatiza, na hatuwezi kuwa na kanisa alafu lisiwe na ubatizo. Hilo kanisa halitakuwa kanisa hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kumwona Mzee Veda na Mama Veda, tuliwamisi sana. Kumbe umuhimu wenu ni wa muhimu sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo kanisa lolote lililo hai lazima watu wafundishwe, waelekezwe nini maana ya ubatizo na watu wakabatizwe. Hilo ndilo kanisa ambalo Kristo ametuagiza sisi watumishi wake, ya kwamba amri kuu aliyotugaia na sisi watumishi ni kwamba tuenende ulimwenguni mote tukawafanye watu kuwa wanafunzi tukiwabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii sio dini mpya. Ubatizo ni haki yako. Nimefurahi kuona Magdalena. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu sana ndani ya kanisa. Kwa wewe ambao hujabatizwa, hebu nyoosha mkono juu. Wow. Haleluya. Kuna wale waliobatizwa kwa maji ya kunyunyuziwa. Nyosha mkono juu. Haleluya. Kuna wale waliobatizwa wachanga hata wajitambui. Nyosha mkono juu. Haleluya. Leo utajua. Na kuna watu wamekuwa wana maswali mengi kuhusu ubatizo. Wengine wanasema, je, kama nimeshaijua hii kweli na nilishawahi kubatizwa, je, naweza kubatizwa tena? Utalipata jibu lako. Haleluya. Kwa hiyo leo tutakwenda kuona kwa sehemu pana kidogo, lakini kwa muda mchache. Pia baba yetu atakuja kwa ajili ya kuzungumza na sisi maneno ya hekima. Haleluya. Kwa hiyo inabidi muwe makini kunisikiliza, na kuna wale ambao wako tayari kubatizwa hapa, hili somo linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio linamuhusu tu yule anaoenda kubatizwa, bali linatuhusu sote. Kuna mtu alibatizwa lakini hakupita kwenye haya masomo. Kuna mtu alibatizwa hajui amebatizwa ni kwa nini. Yaani nimebatizwa mradi nimeshabatizwa. Sasa leo natamani tuone zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuzungumza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana peke yangu bila yeye siwezi. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20. Ubatizo. 28:18. Tutaenda na tutaelewa taratibu, na Jumanne tutarudia wa 18.
Amen.
Karibu.
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote
nimepewa mamlaka yote, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye, sio ukafanye, mkawafanye mataifa, sio taifa, mataifa yote.
Mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote,
na sio tu kuwabatiza, na kuwafundisha kuyashika yote, sio nusu.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote, sio chache.
siku zote,
Ehe.
hata ukamilifu wa dahari.
Na hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Baba, libarikiwe neno lako, zungumza nasi.
Asante Bwana.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Yesu alipofufuka aliwatokea wanafunzi wake. Neno alilowaachia ni neno hili. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, sio sehemu moja, ulimwenguni mote mkawafanye. Kumbe tunaweza kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kumbe tunaweza kuwatengeneza watu. Kuna vitu vinaweza kutengenezeka. Kumbe akili za watu zinaweza kubadilishwa, zikatengenezeshwa, zikafanyika na zikaelewa. Haleluya. Mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Haleluya. Ubatizo ni swala la muhimu na la msingi, kwa sababu ndilo tuliloambiwa ya kwamba lazima tubatize. Hilo ni kanisa lililo hai. Kanisa lolote ambalo halibatizi watu, hilo kanisa halifanyi watu kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Haliwafundishi watu njia sahihi ya wokovu. Kwa hiyo tunachopaswa ni kubatizwa. Haleluya. Mkawabatize. Lakini ubatizo huo sio ule ubatizo wa Yohana. Ubatizo ambao Kristo ametuachia sisi ni ubatizo wa kubatiza mtu na kumwambia ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ubatizo ambao tunatakiwa kubatizwa sio ubatizo wa kunyunyizwa. Mfano tumeambiwa tuige kwa Kristo. Yeye alibatizwa akazamishwa. Haleluya. Na sisi ndio mfano tunaoiga kwake. Yeye ndio kielelezo chetu. Haleluya. Sasa tukiambiwa mtu anayetakiwa kufanywa kuwa mwanafunzi ni mtu gani? Ni mtu mwenye akili zake. Mtoto mdogo unaweza kumfanya kuwa mwanafunzi akakuelewa. Fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ufahamu anayeelekezwa kwamba leo tunakubatiza, tukakufundisha, wewe mwenyewe ndio utasema sasa nataka kubatizwa. Hilo ndio kanisa lililo hai. Bwana Yesu asifiwe. Na tutabatiza kwa sababu tumepewa agizo, mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Yohana alibatiza, lakini yeye ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa toba. Ukifika kwake unaambiwa muamini Mungu na muamini kwamba yeye ndiyo Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, alafu unabatizwa, unazamishwa, ukiinuka umebatizwa. Lakini alipokuja Kristo akazungumza na sisi kupitia Matendo 19. Haleluya. Nataka tutuone kitu. Matendo 19
Yes. Matendo 19.
na ule mstari wa kwanza.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Hapo napataka. Hawa watu wakaulizwa, je, mlimpokea Mlipoamini? Wakasema hata kusikia. Na ubatizo mliobatizwa? Wakasema sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubatizwa wamebatizwa, lakini ubatizo gani? Walibatizwa ubatizo wa Yohana. Ehe.
Anasema mstari wake wa 4. Anasema Paulo akasema,
Paulo akasema
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Yohana alibatiza kwa ubatizo gani?
Wa toba.
Ehe.
Akiwaambia watu
Akiwaambia watu
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, Yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya,
Waliposikia maneno hayo, Wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo unaweza ukarudiwa, mradi uelewe ninachokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ulibatizwa kwa ubatizo gani? Swali liko hapo. Hawa watu wa Efeso walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini kuna Kristo aliyekuja akatangua, akasema kuanzia sasa mtawabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kufunikwa, tunatakiwa kuzikwa, alafu tufufuke tukiwa na nguvu mpya, tufufuke tukiwa tumevaa vazi jipya, tufufuke tukiwa na uweza wetu, tufufuke tukiwa na mamlaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna watu kwenye kanisa wale waliobatizwa maji ya kunyunyizwa hawajapata haki yote. Haleluya.
Amen.
Ubatizo ni kubadilishwa.
Haleluya.
Unavaa utu upya, umekufa na Kristo, unafufuka pamoja naye ukiwa safi, unavishwa mwili mpya, unahamishwa. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana ukisikiliza vizuri neno la Mungu, ukiwa na mtumishi anayeelewa nini maana ya ubatizo, wakati mmeingia kwenye yale maji, kwanza kuna nguvu ya tofauti.
Amen.
Je, wakati unabatizwa hiyo nguvu uliona? Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu, maana kuna Mungu Baba mwenye mamlaka yote.
Asante Bwana.
Alafu kuna Mungu Roho. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu. Wakati Yesu amekuja kwa Yohana, hebu nifungulie kile kitabu.
Mathayo 3:13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan
mpaka Yordan, kwa Yohana abatizwe.
ili Ili abatizwe. Sikiliza. Ubatizo unafuatwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo unatafutwa. Wapi penye maji, wapi pana maji mengi. Haleluya.
Amen.
Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordani. Kisa cha kwenda huko ni kubatizwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, ehe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe.
Mimi mwenyewe nahitaji kubatizwa na wewe.
Nawe waja kwangu?
Na wewe unakuja kwangu?
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia.
Akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
Kubali hivi sasa.
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo.
Kwa kuwa ndivyo itupasavyo Ili tutimize haki yote.
kuitimiza haki yote. Basi akakubali.
Weka koma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikuulize swali. Haki yote tunaitoa wapi? Kama kiongozi wa madhabahu hujatimiza haki yote, umepata ubatizo wa kunyunyizwa, hiyo haki yote utaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapaswa kutimiza haki Yote.
Yote.
Haki yote inapatikana katika ubatizo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Yesu anamwambia imenipasa nibatizwe.
Amen.
Ukinizuia umezuia haki yote kwenye maisha yangu. Ukinizuia umezuia mwachilio wa Roho kwenye maisha yangu. Ukinizuia umezuia maisha yangu kwenda mbele kumjua Kristo na kuwa karibu na Kristo. Ukinizuia nisibatizwe. Leo watu wamezuiliwa na dini zao.
I say.
Leo watu wamewekewa mipaka.
I say.
Haleluya.
Amen.
Lakini neno liko wazi. Imenipasa unibatize ili niweze kutimiza haki yote.
Hallelujah.
Unaweza ukamwona Mama Veda pale amepakwa mafuta ya kitu, kakubali kuzamishwa, kufa na Kristo na kufufuka pamoja naye, bado hajatimiza haki. Kuna kitu kitapelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unashangaa alitakiwa afufue, lakini kwa sababu hana haki yote hawezi, kuna hofu. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali hivi sasa ili tuweze kutimiza haki yote. Kama Yesu mwenyewe alienda Yordani abatizwe, wewe ni nani? Tunapaswa kubatizwa. Haleluya. Ehe. Utakopi kwa Yonathani. Ehe.
Sawa. Yes, anaendelea kusema. Lakini Yohana, yes, anasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Mstari wake wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Sasa Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Na tazama mbingu zikamfunukia.
Baada ya kutoka tu kwenye yale maji, baada ya kuzamishwa, Biblia inasema alipotoka majini, mbingu zikafunguka.
Akamwona Roho wa Mungu
Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
akishuka kama hua, akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni
Na tazama, sauti ikaanza kusikika baada ya kubatizwa, ikamwelekeza.
ikisema,
Sauti ikamtambulisha baada ya kubatizwa.
Hallelujah.
Kuna mtu unakosa utambulisho kwa sababu umekosa kumaliza haki yote. Lakini ukishabatizwa, ukitoka tu kwenye maji, kuna kitu cha tofauti kinatokea. Unaweza usione kwenye ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jambo kubwa linafanyika.
Asante. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Yesu tu alipoinuka, mbingu zikafunguka.
Amen.
Kuna mwachilio baada ya kufufuka.
Amen.
Kuna kuwekwa huru baada ya kufufuka. Kuna magonjwa kuachwa kwenye maji baada ya kufufuka.
Amen.
Kuna umaskini unabaki kwenye maji baada ya kufufuka.
Amen.
Kuna hali fulani ya familia inayokutesa baada tu ya kuibuka, kuna maisha mapya, kuna mwachilio, kuna kuinuliwa tena.
Amen.
Mbingu zinafunguka kwa ajili yako.
Amina kubwa.
Naomba ikawa hivyo. Haleluya.
Amen. Amen.
Mbingu zikafunguka.
Amen.
Ehe.
Sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Sikia. Kabla Yesu hajabatizwa, alizunguka na akili zake. Lakini alipobatizwa tu, maisha yake yakaanza kubadilika.
Hallelujah.
Biblia inasema ndipo utambulisho wa Yesu ulianzia hapo kwenye ubatizo.
Amen. Amina.
Utambulisho wa kwanza, watu kusikia sauti kutoka mbinguni ikimtambulisha ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa Ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Amen.
Hatuna sauti ingine zaidi ya hiyo sauti ya kwanza pale Yordan.
Amen.
Naomba Mungu tuisikie hiyo sauti siku ile tutakapoinuka upya, tutakapoinuliwa upya, na ikawe kwetu katika jina la Yesu.
Amina.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Sana.
Anaendelea kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani.
Baada ya kubatizwa, baada ya sauti kusikika, baada ya kutambulishwa, akapokea nguvu mpya, akapandishwa na Roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna ubatizo wa tofauti sana.
Amen.
Naomba Mungu tutakapofika kubatizwa, kuna vitu vibadilike kwenye maisha yetu.
Amina kubwa.
Ulikuwa unaota ndoto mbaya, lakini ukiinuka tu maisha yako yanageuzwa.
Amen.
Utalala kama binti mdogo, mtoto mchanga alalavyo. Hautawaza, kwa sababu kuna vitu vitakufa.
Amen. Amen.
Biblia inasema baada ya yule roho kushuka juu ya Yesu, Biblia inasema kitu cha tofauti kilitokea.
Asante Bwana. Yes.
Akatoka majini, akaongozwa.
Hallelujah.
Kuna utofauti ulivyokuwa zamani na utakavyobatizwa.
Amina.
Utaanza kuongozwa na Roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu akaongozwa. Aliongozwa na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Sasa sisi tunaongozwa na bibi yake, bibi yetu.
I say.
Haleluya.
Amen.
Yaani tunaongozwa na babu wa babu yake. Lakini sasa inabidi tuongozwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri, natamani nieleze kitu.
Yes.
Njoo. Haleluya.
Amen.
Huyu ni Adija.
Yes.
Adija mnaweza mkamuona hivi ni neema tu,
Kabisa.
lakini Biblia imetuelekeza, imetuambia kwamba baada ya kubatizwa tu, anapoinuka kuna kitu kingine kinazaliwa ndani ya Adija.
Amen.
Jambo la kwanza, mbingu zinafunguka kwa ajili ya Adija, maana amekubali kufa na Kristo na kufufuka pamoja naye, na amepokea nguvu ambayo inasema muwabatize kwa jina la Baba.
Hallelujah. Amen. Amen.
Na tuwabatize hivi, tunawabatiza hivi,
Hallelujah.
wanazama, mwili unafunikwa na yale maji. Tuwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. Asante Bwana.
Ili utimize haki yote, lazima utatu ufanyike mahali pale.
Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu waingie ndani ya Adija.
Yes.
Wakishaingia ndani ya Adija, kuna kitu kingine kinatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu kingine kinachotokea ni hichi. Akaongozwa. Adija anaanza kuongozwa tofauti na alivyokuwa akijiongoza.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu anaanza kumwongoza. Alikuwa hajui namna ya kuja ibadani, mabadiliko yanatokea. Akija ibadani anakuja akijua amekuja nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Hata kuabudu kwake hakutakuwa kama zamani.
Yes.
Hata kuimba kwake hataimba kama mazoea.
Yes.
Hata kusifu atamsifu Bwana tofauti, kwa sababu ndani yake kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaongozwa na Roho mpaka nyikani siku 40.
Hallelujah. Hallelujah.
Sikiliza, huwezi kushinda dhambi ikiwa ndani yako kuna upungufu.
Dhambi utaziweza tu pale ambapo ndani yako kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mwana Roho. Amen.
Hawa watatu huwezi kuwatenganisha.
Amen.
Usisikilize watu wanaosema eti hakuna sijui nani wala nani. Wapo hawa watatu wanafanya kazi kwa umoja ndani yetu.
Asante. Asante Bwana. Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Kuna wakati wa kuomba tuliambiwa hata tunaposali tusali Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe.
Huyu ni Mungu tumemsifia.
Yes.
Sasa utamtengaje Mungu Baba? Haleluya.
Amen.
Mungu Mwana tutamtengaje wakati tumeambiwa chochote tunachofanya tukemee katika jina la Yesu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumwabudu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Alafu akasema na Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwetu. Yeye ndio mwalimu. Yeye ndio anaonisababisha mimi niweze kuongea na wewe maneno haya.
Amen.
Yeye ndio anaonipa kinywani mwangu kuongea kusikokoma, kusikotamkika.
Ah. Asante Bwana. Yeah.
Yeye ndio anaonitia nguvu. Yamkini ningeanza kukoroma hapa, yamkini ningeanza kupiga chafya, lakini hii nguvu ninayohubiri nayo sio nguvu yangu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kabisa. Hallelujah. Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Nimetimiza haki yote na uwezo wa kukuambia ubatizo ni wa muhimu.
Haki yote. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa Kristo aliweza kwenda nyikani, akajaribiwa huko.
Yes. Hallelujah.
Hata mjaribu alipofika tu, Hadija ana uwezo wa kumuona, Hadija ana uwezo wa kutambua, Hadija ana uwezo wa kukemea, na yule mjaribu akakimbia, kwa sababu una kitu cha tofauti, unayo alama.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona baada ya Yesu kuongozwa, mjaribu alipokuja siku ya mwisho aliweza kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akakemea, akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako.
Kwa hiyo unakuwa na kinywa chenye nguvu baada ya ubatizo.
Amen. Amen.
Utatofautishwa, hautakuwa hivi ulivyo.
Amen.
Hata ulichokuwa unakifanya kitakuwa na ubora maradufu zaidi ya hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa uko nyuma unaimba, maiki wamekunyima, lakini baada ya ubatizo ukashangaa sauti itakavyobadilika.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Ubatizo akaweza kushindana naye. Imeandikwa. Kwa nini? Kwa sababu ametimiza haki yote.
Haki yote.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakaa tunashangaa, inawezekana. Haleluya.
Amen.
Baada ya Injili watu wanaweza kuelewa nini maana ya ubatizo na wakati wakakubali kubatizwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona kwenye ile Matendo 16 wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wakati milango ya gereza imefunguliwa, yule mlinzi akashangaa imekuwaje? Lakini alipotaka kujiua, wakina Paulo wakamwambia usijiue, sisi tuko humu ndani, hakuna aliyetoka, usijiue. Mlinzi akaingia akashangaa. Kitu kilichotokea ni pale mlinzi mwenyewe akakubali wokovu, akasema hebu nihubirieni habari za Kristo.
Amen.
Alipopewa neno la Kristo akaokoka yeye pamoja na nyumba yake.
Amen.
Wakasema tubatizwe. Haikuwa mchana, wale watu walibatizwa usiku baada ya neno kuingia.
Ah. Amen. Ah.
Haijalishi ubatizo umebatizwa saa ngapi, ili mradi umebatizwa wapi?
Ah.
Kwenye maji mengi ya kukuzamisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo.
Haleluya.
Amina kubwa.
Lazima tubatizwe.
Amen.
Adija, tutakubatiza na utakuwa mpya kabisa.
Amen. Amen.
Matendo 8:30.
Matendo ya Mitume.
Nanogewa hapa sije ukaenda. Ehe.
Matendo 8:30. Basi Filipo akaenda mbio,
Basi Filipo akaenda mbio.
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Sikiliza. Kulikuwa kuna jamaa mmoja tajiri Mwethiopia. Tajiri, sio maskini. Ametoka mahali pa juu kuabudu. Akaambiwa nenda kasome hii perfect. Alipokuwa njiani akaona ngoja nisome. Wakati anasoma akashangaa maandiko yaliyokuwa yameandikwa pale.
Hallelujah.
Wakati anashangaa, kumbe ndio wakati wa saa ya wokovu wake umefika.
Amen. Amina kubwa.
Unaweza ukawa unaabudu lakini hujui unachokiabudu. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unaenda sana kanisani, lakini ukiulizwa umefundishwa nini mwanzo mpaka mwisho huelewi, na ni mwenyeji kanisani au ibadani. Haleluya.
Amen.
Sasa Filipo yuko kwenye mishe zake huko. Roho Bwana akamtokea Filipo akamwambia nenda mahali fasta, kuna mtu namhitaji leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nisomee.
Basi Filipo akaenda mbio,
Filipo akatii sauti ya Mungu akaenda mbio,
akamsikia anasoma
akamsikia yule jamaa anasoma
chuo cha nabii Isaya.
chuo cha nabii Isaya akinena, je?
Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Filipo akamuuliza yule toashi, unayaelewa haya unayoyasoma?
Akasema,
Sikiliza, dini yako haikusaidii chochote. Haleluya.
Amen.
Maana ametoka kuabudu huyu, ni mtumishi wa Mungu. Je, unayaelewa haya unayoyasoma? Ehe.
Akasema,
Huyu jamaa akasema,
nitawezaje kuelewa
nitawezaje kuelewa mimi mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo
Akamsihi Filipo apande kwenye gari aketi pamoja naye.
apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko
Na fungu la maandiko alilokuwa analisoma ni hili:
alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni
aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, ndivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa.
Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa.
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema,
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu
na kuomba nabii huyu asema maneno haya
anasema haya maneno.
kwa habari ya nani?
Haleluya. Towashi anauliza, haya maneno aliyekuwa anasoma huyu nabii yalikuwa ni ya nani?
Ni habari zake mwenyewe
Ni habari zake yeye mwenyewe au ni habari za mtu mwingine?
au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake
Ndipo Filipo akafungua kinywa chake
naye akianza kwa andiko lilo hilo
na yeye akarudia yale maandiko,
akamhubiri habari njema za Yesu.
akaanza kumhubiri kama tunavyohubiri.
Rikaya basakabobo rima ya kataraba.
Haleluya.
Asante Bwana.
Akaanza kumhubiri wakiwa kwenye gari.
Yes.
Mahubiri hayaangalii ni wapi ulipo. Popote ulipo injili lazima ipite. Kokote ulikokaa wanapenda kusikiliza injili.
Amen.
Huyu towashi walikuwa kwenye gari, injili ikaendelea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wakawa wakiendelea njiani,
Walipokuwa wanaendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema,
Towashi akasema, tazama haya maji, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji Injili. Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu.
Amina kubwa.
Injili inapoingia masikioni mwa watu, watu wakaelewa Injili, hakuna kinachozuia Kristo kuingia kwenye maisha ya watu.
Ndio. Asante Bwana.
Lazima watu wabadilike. Tumechoka kuhubiriwa, njoo mnywe maji, njoo mchukue chumvi, njoo mchukue sukari. Huu ni wakati wa Injili.
Amen.
Neno lazima lihubiriwe na lazima tutahubiri.
Thank you, Jesus. Amen. Amen.
Ukisubiri hivyo vitu umeumia. Haleluya.
Amen.
Tunataka Injili.
Amina kubwa sana.
Walipomhubiri huyu towashi akayaona maji, hakusisitizwa na Filipo. Jamaa mwenyewe akasisitiza, haya maji niliyoyaona hapa, ni nini kinachonikawiza?
Ah. Thank you. Yes.
Ni nini kinachonichelewesha?
Ah.
Ni nini kinachowekwa mkwamo?
Ah.
Ni nini kinachosababisha beria kwenye maisha yangu ili nisipokee haki yote?
Oh. Ah.
Ni nini kilichonishikilia kimeninata hata nisikiondoe kwenye maisha yangu?
Oh.
Ni dhambi gani hiyo inizingayo kwa uwepesi?
Ah. I see.
Iondoe, alafu muone Bwana.
In Jesus' name.
Injili ingie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Towashi akasema, ninazuiliwa na nini? Maji haya hapa.
Ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako,
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako,
yes, tena moyo wako wote,
sio moyo wa mtu mwingine akuwekee. Ukiamini kwa moyo wako wote, inawezekana.
inawezekana.
Mwambie jirani, inawezekana.
Amen, inawezekana.
Imani ya wokovu ikiingia kwenye maisha ya mtu, inawezekana mtu akabadilika, inawezekana mtu akaokoka upya, inawezekana Kristo kuingia kwa upya kwenye maisha ya mtu aliyekata tamaa.
Yeah. Mina. Me. Mina.
Inawezekana imani mpya ikazaliwa wakati injili inahubiriwa na mtu akabadilika siku hiyo.
Mina. Thank you. Thank you, Jesus.
Inawezekana.
Thank you, Jesus.
Haijalishi unachopitia, lakini injili ikipita inawezekana.
Thank you. Thank you, Jesus.
Barikiwe. Imani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana.
Yes. Yule mtu akajibu akanena,
Yule mtu akajibu akanena,
naamini ya kwamba Yesu Kristo
naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari.
Haleluya. Kumbe tunapaswa kuamini kwanza Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Ukishaamini unaweza kuupata wokovu.
Amina.
Towashi akakiri mwenyewe akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Injili imekolea.
Asante Bwana. Baada ya kusema anaamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
Haleluya. Baada ya kusema hayo, towashi akaamuru gari lisimame. Tajiri na utajiri wake.
Yes.
Wokovu hauangalii ulivyo, hauangalii sifa yako, haiangalii akaunti yako ya benki, haiangalii mavazi ulionao nyumbani, haiangalii nyumba unaoishi, inaangalia ndani, imani.
Asante Bwana. Yes. Yeah. Ah. Amen.
Towashi akasema, simamisha gari lisiendelee mbele.
Yes.
Haleluya.
Amen. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini,
Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi.
Filipo na yule towashi. Naye Filipo akambatiza.
Na yeye Filipo akambatiza. Haleluya.
Amen.
Wokovu ukaingia kwa towashi, akabatizwa.
Amen. Kisha walipopanda kutoka majini,
Alipokuwa amemzamisha, walipofufuka pamoja na Kristo, Biblia inasemaje?
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, Towashi asimuone tena.
yule towashi asimuone tena. Basi towashi alikwenda zake akifurahi.
Towashi akaenda zake hakifurahi. Haleluya.
Amen.
Kuna furaha baada ya ubatizo. Hakuna huzuni, hakuna manunguniko. Injili ya kweli ikihubiriwa, watu wanatoka wakiwa na furaha.
Amen.
Haijalishi wamechelewa, lakini njaa huwa haisikiki wakati injili ya kweli inahubiriwa.
Amen.
Baada ya injili ndipo watu wataanza kupiga miayo. Lakini injili ya kweli ikihubiriwa, Biblia inasema towashi alienda zake akiwa na furaha.
Yeah.
Utakuwa na furaha.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Towashi akaondoka akiwa na furaha.
Amen.
Naomba furaha ya Bwana iwe juu yetu. Na wote mtakaobatizwa, naamini kuna kitu cha tofauti kitaingia maishani mwetu na maisha yetu yatabadilika.
Amen. Amen. Amina kubwa. Asante Bwana.
Hatutakuwa vile tulikuwa, tutahamishwa kabisa na tutakuwa watu wengine.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna neema ya ajabu sana.
Haleluya.
Mungu atatusaidia.
Amen.
Haleluya. Matendo 2:37.
Matendo 2 mstari wake wa 37.
Nisomee hapo kidogo.
Nayo imeandikwa, walipoyasikia haya
Walipoyasikia hayo
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje?
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje? Tutendeje ndugu zetu?
Tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja.
kwa jina lake Yesu Kristo.
Sio mbatizwe kawaida, tubuni mbatizwe kwa jina lake Bwana Yesu.
Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu,
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
nanyi.
Katika ubatizo kuna ondoleo la dhambi.
Sante Bwana.
Mwambie jirani, kwenye ubatizo kuna ondoleo la dhambi.
Kwenye ubatizo kuna ondoleo la dhambi. Anasema mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea
Mkishabatizwa mkaondolewa dhambi zenu, kuna kitu mtapokea.
ambacho ni kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Kwa kuwa ahadi hii
Kwa kuwa hii ahadi sio yangu, sio ya mwingine, ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, na kwa kuwa watu wote walio mbali.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji ubatizo ili tuondolewe kutu ya dhambi tulizonazo.
Amen. Yes.
Tukishaondolewa dhambi, anasema mtapokea kipawa. Vipawa vinakuja kwenu iwapo tu umekubali kutimiza haki yote.
Amen.
Utaanza kushangaa kipawa kinainuka, unaanza kuona hali ya tofauti, huduma inazaliwa ndani, unaanza kushangaa, unapenda kusoma neno, unaanza kushangaa, unapenda kusikiliza neno la Mungu.
Thank you. Asante. Yeah.
Mi kuna wakati mpaka nikajiuliza, hivi nakuwa kichaa au nachanganyikiwa? Kwa sababu hata nikiwa nyumbani nimetulia, nisiposikia neno la Mungu, yani neno la Mungu, sio nyimbo za Injili, neno la Mungu, napata tabu. Hivi unajua nilikuwa na change frequency zile kutafuta mahubiri.
I say.
Nashinda nusu saa natafuta nipate angalau neno moja tu, mhubiri akisema chochote kwenye Injili.
Hallelujah.
Leo naweza kuhubiri kwa sababu nilipenda, nilitamani, nilitumia muda mwingi kusikiliza.
Kabisa.
Nilikuwa nakosa amani. Nikikaa hata nyumbani siwezi kukaa, natamani nisikilize neno. Hata kama nitaangalia tamthilia kidogo, maana hata duniani humu tunaishi.
Yes.
Mimi siishi mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bado naishi duniani.
Amen.
Naweza nikaangalia kidogo tamthilia, lakini ghafla nikabadilika. Ile hamu ya tamthilia ikakosa. Ninatamani nipate neno.
Amen.
Kwa hiyo natafuta neno liko wapi, nisikilize mhubiri anasema nini kuhusu leo.
Yes.
Mungu akanibadilisha.
Amen.
Natamani tutakapomaliza kutimiza haki yote tupokee vipawa.
Amen.
Haleluya. Vipawa vya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Matawi yazaliwe ndani yetu, mito ya maji tiririke.
Thank you, Jesus.
Tuanze kuona upendo wa Kristo, tuanze kujua mapenzi yake, tuanze kuona utamu wa kulisoma neno, tuanze kulitafakari kwa undani, tupate picha halisia ya utamu wa neno la Mungu.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Sisi kuna saa unasoma neno mpaka unatamani kupiga kelele. Yaani ina ladha.
Woo!
Wakati nasoma hiyo Matendo 19, hebu soma mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen. Matendo 19.
Nilisikia raha ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Ndipo nikajua kumbe tunaweza kubatizwa mara ya pili.
Yes.
Kama sikubatizwa ubatizo unaoeleweka, nikasikia amani kwamba nabatizwa nikiwa na ufahamu, nikiwa na akili zangu, macho yangu yakiona, nikapata akili, nikajua ninakwenda kubatizwa, na nikitoka kubatizwa napokea nini?
Oh, hallelujah. Yeah.
Ninaweza kubatizwa.
Mina kubwa.
Haleluya. Haijalishi umetoka dini gani, zote ni dini, lakini Roho wa Mungu ndio tunayemhitaji kwenye maisha yetu.
Ndio. Amen.
Tunahitaji tupokee kitu cha tofauti, utukufu uonekane.
Yes. Matendo 19:1. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Paulo akiisha kupita
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso,
kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko,
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
akawauliza.
Nisikilizeni sasa. Hawa wanafunzi waliokutana na Paulo sio kwamba ni mazoba, wanamjua Mungu kweli kweli, lakini injili ya Paulo ilibadilisha fikra zao.
Yes. Yes. Akawauliza,
Paulo akawauliza, je,
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Wakajibu, la. Unajua kwa nini hawakupokea Roho Mtakatifu? Kwa sababu hawakutimiza haki yote.
Okay.
Wakasema hata kusikia. Na hao watu wameshahubiriwa injili ya toba, lakini habari za Roho Mtakatifu hawakusikia.
Ndiyo. Wanasema hatukusikia. Akawauliza tena,
Akawauliza tena swali lingine, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakajibu wakasema,
Wakajibu wakamwambia,
kwa ubatizo wa Yohana.
kwa ubatizo wa Yohana. Sikiliza kwa makini, hawa watu sio kwamba wakubatizwa, tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema,
Paulo akawajibu akiwa katika Roho,
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yangu, yaani Yesu Kristo.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu Kristo. Waliposikia haya,
Waliposikia yale maneno ya Paulo, wakabatizwa tena.
wakabatizwa kwa jina la Yesu.
Wale watu wote waliobatizwa kwa ubatizo wa Yohana, walipobatizwa wakafanyaje?
Yeah. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao,
Walipobatizwa, Akawabatiza.
Amen. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia haya wakabatizwa. Wakabatizwa kwa jina gani?
La Bwana Yesu.
Lakini Paulo, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, hakuwabatiza kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Wakabatizwa upya kwa jina la Bwana Yesu.
Haleluya.
Ehe.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao,
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, ehe, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
asante Bwana, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Haijalishi wewe umeokoka lini, lakini utakapobatizwa nguvu za Bwana zikishuka juu yako, lazima utapokea nguvu, na ile nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Yeah. Amina. Amina.
Wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakatabiri siku hiyo.
Yeah. Rikayaba.
Mungu anaweza kutenda.
Rakayama.
Sasa nikuulize swali.
Saikorebosaka.
Kuna watu kwenye dini zao wanasema hakuna kunena kwa lugha.
Ah.
Hii Biblia wafute hilo eneo, afu atuachie sisi.
Amina kubwa.
Haleluya.
Eh.
Nimeona hata ndugu yangu mmoja amehama dini nyingine fulani, akaniambia, dada, we ni mchungaji, lakini nakushangaa sana, unanena kwa lugha, hizo lugha hazitakiwi. Nikamsomea hilo andiko, nikamuuliza, haya, anenaye kwa lugha asemi na mtu, bali unena maneno yanayokutana yeye na Mungu wake peke yake, hata shetani hajui unenacho.
Yeah. Amina kubwa.
Haya, anenaye kwa lugha hapa anasema alipoweka mikono tu juu yao wakaanza kunena kwa lugha na wakatabiri.
Eh. Eh. Sante Bwana.
Sasa hiyo nilisema mimi, andiko limesema.
Amen.
Kwa nini wanakataa maandiko? Watengeneze Biblia zao. Haleluya.
Amen.
Tusidanganyike.
Kabisa.
Fuata neno la Mungu linasema nini.
Amen.
Tutanena kwa lugha.
Sante Bwana.
Tutanena kwa lugha na tutanena kwa akili zetu.
Yeah. Amen.
Haijalishi watasemaje, lakini Yesu hatumwachi.
Kabisa kabisa. Amen.
Akaja na neno lingine akasema, nyie mnajiita sijui mitume sijui nini, hakunaga.
Yeah.
Nikamuuliza, haya nisomee Waefeso 4:5. Neno linasemaje? Nao akatoa mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Na hilo andiko ni mimi nimesema. Kwa hiyo tumtoe mchungaji sasa au tumweke mchungaji. Tukimtoa nabii kanisa limepungukiwa.
Kabisa.
Tukimtoa nabii tukamweka mwinjilisti kanisa limepungukiwa.
Kabisa.
Tukimtoa mwinjilisti tumweke mtume tumepungukiwa.
Kabisa.
Tukamtoa mtume tukamweka mwalimu tumebaki doro.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji huduma tano ndani ya kanisa la Kristo ili mwili wa Kristo ujengwe na injili ihubiriwe kwa mataifa na kila lugha, na kila mmoja aseme Yesu Kristo ni Bwana.
Amina. Ah. Amen. Thank you.
Na tutahubiri injili, hatutanyamaza wala hatutaacha, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu.
Amina. Yeah. Uletao wokovu. Amen.
Hakuna neno lingine litupasalo kwao isipokuwa jina la Yesu peke yake.
Ah. La Yesu Kristo.
Yeye ndio njia ya kweli na uzima. Yeye ndio mkate wa uzima.
Yes.
Haijalishi watasema nini, wewe muamini Kristo peke yake.
Eh. Amina kubwa.
Hakuna kitu kingine kwenye ulimwengu.
Amen.
Jina la Yesu ni jina kuu lipitalo majina yote.
Hallelujah. Amen.
Kwa jina la Yesu kila kitu kina saluti kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tumwabudu Bwana peke yake na maisha yetu yatabadilika.
Amina kubwa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 6 anasemaje hapo?
Mstari wake wa 6. Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema,
mimi sina fedha. Hapana.
umeenda wapi? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu Sana. Tumwamini Mungu anaweza kutenda. Tumwamini Mungu anaweza kufanya. Simama kwa miguu yako.
Yes.